Kwa upande wa Wanasupa Nkurukumbi tayari wamewasili hapa mkoani Kagera kwa maandalizi ya mchezo dhidi ya Namungo FC ambao utapigwa katika siku ya Ijumaa saa 10 kamili za jioni. Bilikesi huyu ni kocha msaidizi wa kikosi cha Kagera Sukari akizungumza kuelekea ni kitu gani sasa ambacho kinafuata baada ya timu hiyo kuwasili hapa mkoani Kagera na ni kipi ambacho kinafuata, mazoezi watafanya wapi? Hebu tumsikilize.
Ya, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefika salama, unajua kidogo umbali uliopo na kalenda ya NBC kidogo ilikuwa tight, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Na kama ulivyoona leo tumefanya mazoezi. Tumefika jana kidogo tulifanya recover ya safari. Leo tumefanya mazoezi katika uwanja wa Kaitaba, kwa maana kesho tutakuwa tuna mwendelezo asubuhi kwa kuelekea mchezo wa Ijumaa tutafanya mazoezi kule kiwandani kwetu, sio itakuwa Kaitaba. Lakini yote kwa yote maandalizi yako vizuri, yanaenda vizuri, vijana wote wako sawa, kwa sababu tuna squad kubwa. Ninaposema squad kubwa, tuna vijana wa timu mbili, timu kubwa, wote ambao wote tunawaamini kucheza katika game hii ya kesho kutwa ya Namungo. Kwa hiyo yote kwa yote tuko tayari, tumejiandaa na tuko tayari kwa mchezo wa Namungo. Ya, mimi niseme tu kwamba mpira una historia, mpira una matokeo ya wakati huo. Ile ya FA kama ulivyoona kwamba ilikuwa FA tulipata ushindi, Mungu ajalia. Hii tunaingia kwa plan nyingine, kila game inakuwa na game plan yake. Ya kesho game ya kesho kutwa jua ni ligi ilikuwa ni FA, kwa hiyo tuna game plan ambayo tutaingia nayo kwa tutakuwa tuwatahadhari. Na tayari vijana tushatengeneza kisaikolojia kwa matokeo yaliyoisha, hiyo imeisha. Na katika game ya Namungo tutaingia na game plan yetu ambayo mwisho wa siku mimi na imani na target yetu jinsi ilivyo kupata pointi 3. Ya, si mchezo rahisi, ni mchezo mgumu kwa sababu ligi hii imekuwa ngumu sasa hivi. Ligi unaiona yani ni ligi ya kutumishikana sehemu fulani, kwa hiyo ni ligi ambayo inahitaji tahadhari fulani, lakini yote kwa yote tuko nyumbani. Kuwa nyumbani kuna advantage yake, kwa maana unapokuwa vijana wakiona nje ya uwanja kuna mashabiki wao, kwa maana hili kidogo ni support kubwa sana kwao, lakini yote kwa yote tunatarajia pointi 3 katika mechi hiyo, kwamba hakuna tunachokihitaji. Ukiangalia ligi jinsi ilivyo na jinsi ilivyobana pale, ni pointi 3 tu inachotakiwa. Ya, mimi nipende tu kusema kwamba hii ni ligi, ni ligi endelevu, si ligi ya knockout. Poteza mechi moja, tulikuwa tuna mwendelezo mzuri wa mechi 4, tumepoteza mechi moja. Yote kwa yote ni katika mchezo ambao tuna mechi karibia 30. Waendelee kuisupport timu yao katika game ya kesho kutwa na game nyinginezo. Tunahitaji support yao tu na tunawaahidi tu inshallah Mungu akijalia kesho kutwa tuendelee kwa mwendelezo tu wa ushindi kwa maana pointi 3 dhidi ya Namungo.
Basi sawa, ni Buberwa Bilikesi huyo kocha msaidizi wa kikosi cha Wanasupa Nkurukumbi baada ya timu hiyo kuwasili hapa mkoani Kagera, msikilizaji, wakitokea jijini Dar es Salaam, na mipango umeisikia hapo. Wamefanya mazoezi leo katika dimba la Kaitaba, lakini baada ya hapo kikosi kitaelekea huko Senyi tayari kwa maandalizi mengine ambayo watayafanya kule kule kwenye mashamba ya miwa kabla ya kurejea siku ya Ijumaa ambapo watakwenda kumenyana dhidi ya timu ya Namungo FC.